Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Afrika ya Kusini na Rwanda unaanza kudorora, na hii ni baada ya Rwanda kusema kwamba ikiwa Afrika ya Kusini itakuwa tayari kwa ajili ya makabiliano, basi na Rwanda ya Paul Kagame itakuwa tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya South Africa. Wasiwasi kati ya Rwanda na Afrika Kusini umeongezeka sana, na hii ni baada ya Rais wa Rwanda Paul Kagame kutoa onyo kali kwa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, akisema kwamba Rwanda imejiandaa kwa makabiliano iwapo kutakuwa na ulazima wa kufanya hivyo dhidi ya Afrika ya Kusini. Taarifa ya Rais Paul Kagame ilikuwa inajibu maoni ya Bwana Ramaphosa, Rais wa Afrika Kusini, juu ya jukumu la kikosi cha ulinzi cha Rwanda na kikundi cha waasi wa M23 katika mapigano yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jibu la Rais Paul Kagame wa Rwanda kwa Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini limeashiria mzozo mbaya wa kidiplomasia kati ya Afrika Kusini na Rwanda. Katika taarifa hiyo na maneno makali akimjibu moja kwa moja Cyril Ramaphosa kwenye mtandao wa kijamii wa X, Bwana Kagame amemshutumu Rais wa Afrika Kusini kwa kupotosha mazungumzo ya faragha juu ya hali tete mashariki mwa DRC. Kiongozi huyo wa Rwanda pia amesema Ramaphosa alikuwa hajaona Rwanda juu ya shughuli zake za kijeshi DRC, lakini badala yake alikuwa ameomba msaada wa vifaa pamoja na umeme, chakula na maji kwa wanajeshi wa Afrika ya Kusini. Wakati akikaribisha juhudi za Afrika Kusini za amani, Bwana Kagame amesisitiza kwamba nchi hiyo haikuwa katika nafasi ya kuwa mtafutaji amani wala mpatanishi, na alionya zaidi kwamba ikiwa Afrika Kusini inataka makabiliano, Rwanda ingejibu ipasavyo. Hata hivyo, katika kipindi cha hivi karibuni, wanajeshi 13 wa Afrika Kusini wameuawa huko mashariki mwa DRC na kundi la M23 ambalo linadaiwa kwamba linaungwa mkono na Rwanda ya Rais Paul Kagame. Na hili pia linadaiwa kwamba huenda ni moja kati ya sababu za Cyril Ramaphosa kumweleza ukweli Rais Paul Kagame wa Rwanda juu ya namna anavyofadhili kundi hilo la M23 huko nchini DRC, hasa katika eneo la Goma ambalo inadaiwa kwamba M23 tayari wameliteka na lipo katika mikono yao. Ndiyo sababu ya wasiwasi kutokea kati ya Rwanda na Afrika Kusini kuongezeka, na ni baada ya rais huyo Paul Kagame kumpa onyo Bwana Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika ya Kusini, kutokana na kile ambacho amekielezea. Basi mtazamaji, tuendelee kufuatilia kulikoni nini kinachoendelea. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanaendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na utaweza kufahamu ni nini ambacho kinajiri kila wakati, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna sintofahamu, kwa maana kuna machafuko ambayo yamesababisha M23 kulitwaa eneo la Goma, na mpango wao wanasema ni kufika hadi Kinshasa. Lakini Rais Felix Tshisekedi wa Kongo anasema kamwe hawataachia hata sentimita moja ya eneo lao. Endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.